Ndugu watazamaji wa vipindi vya Mkulima Smart TV na Shamba Darasa TV, leo tumetembelea shamba la kwa Chengula na bahati nzuri tunaye Mr. Chengula hapa, atatuelezea kwa ufupi shamba la Chengula linahusika na nini, na hili shamba liko Dodoma Nzuguni. Na tulivyotembea tu kwa ufupi tumeona hili shamba linahusika na miche mbalimbali ya matunda kama machungwa, maembe, mipapai, mistafeli na miti mingineyo. Kwa hiyo ndugu Chengula, karibu sana uongee na watazamaji wetu wa vipindi vya Mkulima Smart TV ili uweze kuwaelezea hasa kazi gani zinafanyika katika hili shamba lako. Karibu sana ndugu Chengula.
Asante sana. Katika shamba hili tunahusika na miche mbalimbali pamoja na kilimo cha miti, mboga mboga na matunda. Kwa hiyo mara nyingi hapa Dodoma watu wengi wakuwa wanadhania kuwa penginepo vitu kama hivi havistawi, lakini nawahakikishia vitu kama hivi vinawezekanika. Kama unavyoona kuna miche mbalimbali ambayo tunapanda ya muda mfupi ambayo tunapandikiza, kuna miche tu ya kawaida, kuna maembe, kuna machungwa na vitu viko live moja kwa mubashara, sio kwamba vitu ambavyo tunadhanisha. Kwa hiyo utaweza kujionea vitu mbalimbali ambavyo viko hapa na mambo gani ambayo yanafanya mtu mkulima ili aweze kukua. Kwa hiyo kupitia hivi vitu mtu anaweza ukapata uchumi, ukapata chakula, ukapata mambo mbalimbali na mahitaji mbalimbali ambayo yataweza kusaidia katika maisha ya kawaida. Kwa hiyo nadhani karibuni sana muweze kuona vitu mbalimbali katika ile eneo. Tunauza hata miche ukitaka unauziwa.
Ndugu watazamaji, kama mlivyomsikiliza Mr. Chengula kwamba hili shamba lina miti ya matunda mbalimbali. Sasa labda ndugu Chengula nikuulize kitu kimoja. Kuna miembe mashuhuri siku hizi, ile inaanza kuliwa hata ikiwa michanga, kabla hata hayajaiva yale maembe yanakuwa matamu kutoka mwanzo mpaka mwisho. Hayo maembe sijui yanaitwaje ndugu?
Hayo maembe yanaitwa Alfonso. Alfonso ni embe ambazo toka ndogo zenyewe ni tamu ila za rangi nyekundu.
Kwa hiyo na hiyo miti au miche ya hayo maembe yanayoitwa Alfonso na yenyewe yapo hapa katika shamba la Chengula. Swali lingine, labda hii miche mifupi unasikia wanafanyia budding kwamba inakuwa ni midogo inazaa ikiwa chini kabisa. Labda hiyo miche na yenyewe mnayo hapa?
Miche hii ipo ya kutosha ya kila aina. Kuna budding ya machungwa, budding ya maembe na kuna budding ya chenza. Kwa hiyo hiyo miche yote ipo inapatikana ya budding ya muda mfupi.
Na kama mlivyosikia, kwa hiyo ndugu watazamaji, hasa wakazi wa Dodoma, miche ya muda mfupi ya maembe, machungwa, michenza na mengineyo inapatikana hapa. Labda niulizie tu tena swali jingine, bei zake zina range kuanzia shingapi na shingapi, ili mtazamaji au msikilizaji akiamua kuja kutembea au ameandaa bajeti kabisa.
Kuna miche ya aina mbili ningesema kwa ufupi. Miche ambayo inapigwa budding bei yake kubwa kidogo kwa sababu kuna gharama ambazo zinaongezeka. Ndio maana yenyewe inaanza shilingi 5,000, lakini ukifika kama unahitaji mingi tunaweza tukakupunguzia. Lakini miche mingine ya kawaida ambayo haihitaji budding kuna 2,000, kuna 1,500, 2,500. Kwa hiyo kadri mche unaohitaji bei zake utatajua tu, haina shida.
Kama mlivyomsikia pia Mr. Chengula kwamba miche ipo, kuna ile ambayo imefanyiwa budding ya muda mfupi shilingi 5,000, mingine 2,000, 2,500, 3,000 mpaka 4,000. Na usiogope hizo bei, ukifika tu hapa unaweza ukapunguziwa bei kulingana na idadi ya miti unayohitaji. Sasa labda ndugu Chengula, unawashauri vipi watu au hasa vijana na wakina mama ambao wako nyumbani hamna kazi ya kufanya, lakini maeneo makubwa Dodoma yapo? Je, unashauri vipi wakiingia katika hiki kilimo cha matunda kinalipa?
Kilimo hicho cha matunda kinalipa, mimi mwenyewe nimeshuhudia na ndicho kinachoniwezesha mpaka sasa. Kwa hiyo waache kulialia hakuna kazi, hakuna nini, waingie kwenye kilimo cha matunda. Tena usitaki kuanza mpaka eneo kubwa au kwa miti mingi. Anza na mti mmoja, miwili, mitatu, minne unaweka. Kwa mfano malimao sasa hivi yana soko. Mahindi kwa kuchoma malimao, nyama malimao, wapika samaki wa malimao. Kwa hiyo kilimo malimao tu anaweza kuokoa ukapata soko, soko yake ni kubwa sana. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza kuchagua, ila acha kulialia, pigana kazi, pigana kilimo kijana, acha ule usumati wa kutembea tu. Ingia kwenye kilimo, fanya kazi. Hapo utanufaika na utafaidika vizuri. Mimi nakuhakikishia.
Kama pia Mr. Chengula alivyoshauri, hasa vijana waliomaliza vyuo. Sasa hivi kuna malalamiko mengi kwamba ajira hamna na nini, lakini ukiingia katika kilimo cha matunda na mboga mboga kinalipa. Kwa mfano mmojawapo kama hiyo alivyotuambia malimao, limao moja ukienda sokoni linauzwa kama shingapi?
Ja, sokoni yalipanda mwaka huu mpaka kafika lima moja 500.
Kwa hiyo sasa hivi limao moja tunauza 200 na kipindi hiki ambacho masika, na maana kadri kinakuwa kiangazi limao inapanda mpaka 300, 400, 500. Hiyo bei tumeuza sana.
Sasa ndugu mtazamaji, kama unavyoona limao moja shambani inauzwa shilingi 200. Tuchukulie mti mmoja wa malimao umetoa malimao labda 500. 500 mara 200 ni shilingi 100,000 kwa mti mmoja. Je, shambani ukiwa na miti yako 10 au miti 20 utakuwa na shilingi ngapi? Unaweza ukalinganisha hizo pesa na ofisi gani kupe mshahara mkubwa kiasi hicho? Kwa hiyo vijana, wakina mama, hasa vijana wasomi walioko majumbani, muingie kwenye hiki kilimo cha matunda na mboga mboga, kinalipa. Labda tu swali la mwisho nimuulize ndugu Chengula. Je, Dodoma kuna ukame, unatumiaje maji au maji unapata wapi kumwagilia shamba hili la miti na mboga mboga?
Dodoma, ukame wa Dodoma ningesema wakati mwingine akili zetu ndio zinaweza kuwa kame, lakini Dodoma sio kame. Katika mkoa wenye maji mengi ambayo yapo tu chini ya ardhi, ukichimba kidogo, ukivuka tu mwamba, katika mkoa wenye maji mengi ni Dodoma. Tena maji yake ni mazuri. Hata hii bustani yangu yote natumia maji ya kumwagilia. Na mimi ili kwamba kubalansi kilimo nimwagilie ili kwamba nisitumie maji mengi mengi, unaweza ukaanza miche michache ukamwagilia, baadaye ukatengeneza, ukipata vya kidogo unatengeneza bomba. Kama kuna bomba ambazo zimesukwa hapa, hizi zinatumia irrigation. Kwa hiyo zinaenda, unakuwa na kamashine kako, basi unatoboa unaenda inamwagilia kidogo kidogo kwa ajili ya kunani matumizi ya maji. Lakini hata kama hivyo hauna, basi kuna mifumo ambayo rahisi tu, kuna kisima chako, basi utakuwa unamwagilia kidogo kidogo, hasa miti ambayo unaona kuwa ya uhakika. Ukiwa na miti mitatu minne inakutoa tu, wala ina shida. Kwa hiyo unatumia vizuri, unachimba tu kwa mkono, maji yapo Dodoma ya kutosha, mimi nakuhakikishia.
Ndugu watazamaji, kama mlivyomsikia mkulima huyu anasema maji Dodoma yapo. Kwa hiyo kisingizio cha ukame hicho ni kisingizio. Na kama mlivyoona au mtakavyoona kwenye hii video, mifumo ya umwagiliaji, amechukua tu mabomba ya kawaida akaunganisha kwenye kisima chake. Kwa hiyo akipampu kwa gharama nafuu, basi miti yote shamba zima litamwagiliwa maji. Kwa hiyo atapunguza gharama za wafanyakazi, atatumia gharama nafuu, lakini mavuno yake yanakuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo basi, ndugu watazamaji wetu na wasikilizaji wetu, endeleeni kuhamasika na endeleeni kufuatilia vipindi vyetu vya kilimo cha miti na matunda ili muendelee kufaidika na kuhamasika muweze kuingia katika hicho kilimo. Na msiache kukaribia katika hili shamba la ndugu Chengula kujifunza na kujipatia miti kwa gharama nafuu. Karibuni sana na bye bye, na tuendelee kuwatakia siku njema. Kwa hiyo basi, ndugu watazamaji na wasikilizaji, kuendelea kupata vipindi hivi muhimu na vizuri, usiache kusubscribe kwenye akaunti zetu, kushare na kucomment ili uendelee kupata vipindi vizuri na uendelee kujifunza.